Hello.
Yes, hello.
Eh,
Mambo vipi mami?
Poa.
Ni Okumu hapa nakupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Oh, mambo Okumu.
Niko poa, uko aje mami?
Niko poa.
Nimeona ujumbe wako ndani ya Sizikwi Nayo unasema kwamba uko na jambo. Kwamba unaishi na mzee fulani lakini watoto wake hawakutaki. Mami, kwanza mwanzo pole sana. Umejikuta vipi katika mahusiano haya ama ni ndoa?
Nimekaa hapa for like 3 years.
Umekaa na huyu mzee for 3 years. Wewe uko na miaka mingapi?
Niko 23.
Wewe uko na miaka 23 tu? Huyu mzee ako na umri wa miaka mingapi?
69 hivi.
Ako 69. Like amebakisha mwaka moja afikishe 70 years. Ni mumeo ama amekuoa rasmi kwa mke wake?
Ilikuwa hivi.
Yes.
Kuna mama fulani hapo aliambia mamangu ati nikuje niishi na huyu mzee.
Oh, kuna mama alishawishi mama yako kuja uishi na huyu mzee.
Eh.
Kwa nini ulikuwa unakuja kuishi na huyo mzee?
Ati juu bibi yake alikufa, sasa alisema ati niishi na yeye kama bwana yangu.
Oh, huyu mzee mke wake alifariki.
Eh.
Sasa wewe uliletwa uishi na yeye ama umsaidie majukumu ama uliletwa uishi na yeye kama mume wako?
Nilileta niishi na yeye kama mume wangu.
Mamako akakubali.
Eh, akakubali.
Na wakati unatoka kwenu ulikuwa na umri wa miaka 20, maana unasema umekaa hapa miaka 3.
Eh.
Wakati wewe ulikuwa unaambiwa unakuja kuishi na huyu mzee kama mumeo, wewe binafsi ulijihisi vipi?
Mimi kwanza mwanzo mwanzo nilikataa na vile nilikuwa na watoto wawili.
Oh, tayari at 20 years ulikuwa tayari uko na watoto wawili.
Eh, kuna mtoto wangu mmoja nilipata kama niko form 2 nikiwa high school. Na mwingine sasa nilipata tu hivyo accident sasa.
So ukawa uko na watoto wawili already at 20 years.
Eh.
So wewe pia ulipoambiwa kuna mzee ambaye amekubali kukuchukua na watoto wako wawili, ulikubali tu?
Si waliniambia ati hakuna penye unaweza enda na watoto wawili wavulana. Sasa we itika tu, kama hujaitika kuna place utaenda. Mamangu pia akaanza sasa kuniambia ati mimi sitakulesha na watoto wako, we kubali uende uishi na mzee atakulinda vizuri.
Mamako alikwambia hata kulea na watoto wako, nenda uishi na mzee atakulea vizuri.
Eh.
So wewe ulienda out of being desperate. Alright, ni umekaa miaka 3 na hii miaka 3 alikupokea na watoto wako.
Eh, alinipokea. Sasa shida ni
Yes.
mtoto wake, kuna watoto wake hawanitaki tu tangu nikuje. Kuna mmoja tu mwenye ananipenda, mtoto wake mkubwa.
Mkubwa ndiye anakupenda.
Eh, yeye na bibi yake na watoto wake.
Na huyu mtoto wake mkubwa, huyu mzee ako na umri wa miaka mingapi? First born wake ako na umri wa miaka mingapi?
Ako around 47 hivi.
Ako around 47. Okay, yeye amekupenda, yeye na mke wake wamekukubali.
Eh.
Na mzee naye amekukubali toka umeenda kuishi na yeye miaka 3 hii, hakuja kuwa na shida zozote kati yako na yeye.
Yeye pia amenikubali. Sasa kitu inanitatiza ni
Yes.
watoto wake saa zingine hata kama hayuko, watoto wake wenye saa wameshapiga boma yao huko, wanakuja wananitusi, wananitukana ati wewe tutakuua kama baba yetu amekufa, hautaishi hapa.
Hawa ambao wanakutukana ni kama wangapi ambao hawakutaki?
Wanne.
Kuna watoto wake wanne wakubwa ambao hawakutaki.
Msichana mmoja ni wa KDF anakuja hapa hadi ananiambia ati ataniua nikuwe hapa nikijihadhari.
Kuna msichana ambaye ni KDF officer. Amekwambia kwamba tahadhari sana, kuna siku atakuja kumaliza.
Eh.
Alafu kuna wengine watatu ambao pia wako nyumbani ambao washahamia boma zao lakini pia hawakutaki.
Eh.
Na sababu ya kutokukutaka ni gani? Wanakuambia kwa nini hawakutaki?
Wanasema ati natesa baba yao, ati saa zingine baba yao anaenda kulima. Pia wanasema ati nimekuja hapa ati ili niue baba yao nibaki na shamba.
Wanasema kwamba umekuja unataka kurithi mali ya baba yao.
Ati nimekuja hapa kuua mtu, amenituma niue baba yao ndio nibaki na shamba.
Na katika haya yote ambayo yanatokea, mwanzo pole mami, katika umri mdogo miaka 23 tu jamani. Huyu mzee na yeye anasemaje?
Si vile huyu msichana wake alikuja akanitusi mbele yake hadi akaniambia vitu chafu chafu.
Mbele yake akiwa?
Kama amekaa hivi ananitusi, ananiambia kwenda huko wewe, hatukutambui hapa, wewe ni nani hapa, hatukutaki sijui nini. Akanifukuza na watoto, tukaenda kwa huyo mtoto wake mkubwa.
Na babake alikuwa anasemaje wakati anakutukana mbele yake?
Yeye akanyamaza tu, ati anawaogopa, anasema ati mimi najiweka na watu wanasema maneno yao watarudi tu huko kwao.
Oh, kwa hivyo yeye anakuambia hawezi kuwakanya, anaogopa watoto wake.
Anasema ati hao ndio wanamsaidia, saa zingine wanamletea shopping. Sasa akiwakanya hawataleta kitu.
Kwa hivyo anaogopa kwamba akitofautiana na hao watoto hawatamsaidia.
Mm.
Na huyu mzee umezaa naye mtoto huyu mzee?
Ni mtoto mmoja ako na miaka 1 sasa.
Huyu mzee wa miaka 69, 69 years umezaa naye mtoto ako na umri wa miaka 1.
Mm.
So kwa kifupi ni kwamba uko na watoto watatu sasa, wale wako wawili uliokuja nao na mmoja ambao umezaa na huyu mzee.
Mm.
Na huyu mzee anakupenda?
Kupenda naye ananipenda, lakini mi naona tu nitoke tu. Kuna anti yangu alinishawishi ati hataki nikae hapa tena.
Mzee anakupenda wewe, ukiangalia mzee anakupenda kwa dhati.
Eh.
Tena anakuonesha kabisa anakupenda.
Mm.
Na kama anakupenda, mbona hasikutetee, asikulinde dhidi ya watoto wake ambao wanakuhangaisha?
Hawezi, imemshinda.
Anasema akiwaongelesha vibaya mifereji ya usaidizi itakatwa.
Hawatampea kitu tena.
Kwa hivyo wewe uvumilie tu matusi.
Anasema hivyo ati mimi niachane nao.
Wewe are you okay kukaa na huyu mzee?
Asiko okay juu hizo vitu zinaniingilia vibaya. Saa zingine nalianga tu, nikiambia mama yangu ananiambia ati wewe vumilia tu, hakuna penye utaenda.
Mamako mzazi anakuambia vumilia tu, hakuna penye utaenda.
Mm.
Na mama mwenyewe ndiye alikupeana kwa huyu mzee.
Eh.
Na wakati unapeana kwa huyu mzee, walipeleka nini kwenu mpaka mama akashawishika?
Hakuna, mzee alienda tu na ndugu yake mwingine hapo wakaongea.
Na babako yuko wapi mami?
Alifariki kitambo nikiwa mdogo.
Oh, pole sana. So hakuna kitu chochote ambacho mamako alipewa, walikuja tu wakaongea hivyo, hakupewa pesa, hakupewa mali zozote.
Hakuna.
Uko 23, mzee mwenyewe ako na 69 years.
Mm.
Na tayari umezaa naye mtoto mmoja, lakini watoto wake hawakutaki.
Mm.
So ndani ya Sizikwi Nayo unauliza kwamba uvumilie ama utoke.
Eh.
Na ukitoka leo hii unaenda wapi?
Kuna anti yangu fulani alinipigia simu jana.
Yeah.
Ndio mtoto wangu huyu mdogo alichomeka.
Mm.
Sasa alinipigia simu akaniambia ati nitoke na watoto wangu wote tuende tuishi naye yako Kisumu.
So ako tayari kukupokea?
Ni tuende tuishi naye, atanitafutia kazi hizi barua ndogo ndogo, nilishe watoto, atanipelekea watoto shuleni.
Wow. Amazing. Lakini mama anakuambia wewe usitoke, hakuna mtu atakupokea na watoto wako.
Sasa nilishare na mama nikamwambia ati unaweza nibakia na watoto.
Mm.
Akasema ati yeye hiyo watoto watamsumbua, hataenda shamba sijui nini.
Mamako amekwambia hawezi baki na watoto wako, watamsumbua.
Hataenda shamba, hakuna vile atajisaidia na hao watoto. Sasa huyu anti yangu akasema tu kuja tu na watoto wote, wachana na huyu mama yako, yeye ameshakuroga, anakufanyia vitu mbaya mbaya yenye haipendezi.
Alright, mami, endelea kutegea Sizikwi Nayo bila shaka. Unauliza kwamba uendelee kubaki katika ndoa na huyu mzee na watoto wake wakorofi ama utoke uende kwa anti yako na watoto wako watatu, sio?
Eh.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo bila shaka msikilizaji atakushauri nami nitakushauri, lakini maamuzi ya mwisho utayafanya wewe. Sawa sawa?
Asante Okumu.
And I wish you all the best in your future, mami.
Okay.
Alright, choose what is right for you and your kids.
Okay.
Si ni sawa?
Aya.
All the best, mami.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe na